Anawaambia masahaba, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamwezi ingia peponi, hamuioni pepo ya Allah mpaka muamini. Wala tu'minu, na hamwezi amini, hatta tahabu, mpaka mfanyaje? Mpendane. Awala adullukum ala shay idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Jambo gani nikiwaambia mkilifanya mnapendana? Enezeni salamu kati yenu, msalimiane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina alikuwa akiwapa mafunzo masahaba kuukuza ule undugu wao. Mtume mawaidha yake akiwa Madina siku za mwanzo mwanzo, mwaka wa kwanza, ilikuwa akirakiz, yani anahakikisha amewaleta umma pamoja, ameufanya umma wa Kiislamu ni mwili mmoja. Hata katika baadhi ya hadithi zake alizozungumza mwanzo akiwa Madina, Mtume anasema mathalul mu'minin fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali aljasad alwahid, mfano wa waumini kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kuoneana kite kwao, kamathali aljasad alwahid, ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja kinapouma, tadaa lahu sairu aljasad bisahar walhumma, mwili mzima unakesha kwa maumivu. Mtume alikuwa akiwapigia mifano ya ajabu kwamba Muislamu na wenzake ni kama mwili mmoja, yaani kwamba nyinyi hamfai mawazo yenu kuwa tofauti, msiachane kivyo vyote, mawazo yenu yawe pamoja, mambo yenu yawe pamoja, kama vile mwili unakuwa pamoja. Mwanadamu akitembea mwili wote uko kwenye yale matembezi, si ndivyo? Haiwezekani kwamba mguu watembea mkono uko kando, kwamba mimi wewe ndiye mwenye kutembea, ule mkono uwe kando haumo, la, kichwa kiko katika ile akili ya kutembea, wapi anakwenda, macho yanaangalia mbele anakokwenda pamoja. Na ndio Waislamu wanatakiwa, yani jambo likiwa langu ni lako wewe, la huyu la mwingine. Mfano mwingine Mtume anasema mathalu almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, yashuddu ba'dahu ba'dha. Muislamu na mwenziwe ni kama jengo. Hili jengo tunaloliona limesimama madhubuti, kuna ushirikiano hapa. Tofali hili limeshikilia lile lingine na lile lingine limeshikilia lingine, ule ukuta umesimama kwa nguvu za pamoja. Ndivyo Uislamu unavyotakiwa kuwa kitu kimoja. Mfano mwingine Mtume anasema almu'minu lilmu'min kalyadaini taghsilu ihdahuma al-ukhra, Muislamu na Muislamu mwingine ni kama mikono miwili, huu unauosha mwenzake na huu unaosha. Waislamu watakana wawe hivyo, wawe na ushirikiano, wawe wanasaidiana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajaribu masahaba kuwalea katika mazingira ya kuchunga ule undugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, Muislamu na Muislamu mwenzake kuna haki lazima azichunge. Wakati mwingine anasema ni haki sita, wakati mwingine anasema tano. Idha laqitahu fasallim alayhi, ndugu yako Muislamu ukikutana naye msalimie. Fasallim alayhi, wewe uwe mwanzo kumsalimia. Mtume anasema ukikutana na ndugu yako usimtegee yeye akusalimie, wewe waharibu. Sallim alayhi, wewe mpe salamu. Kwa nini Mtume amesisitiza kusalimia? Kwa sababu wewe unapotangulia kutoa salamu unajenga mapenzi kwa moyo wako, anahisi raha yule bwana. Ile salamu ni dua kubwa, salamu ni amani. Unapoomba kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe na wewe, ni maana unampenda. Adui yako huwezi muombea amani, adui yako huwezi muombea mafanikio kabisa, awe na furaha, awe na raha, awe na amani. La, utamwombea unayempenda. Kwa hivyo ile salamu inajenga mapenzi. Alafu anasema na ndugu yako Muislamu anapokuwa mgonjwa umtembelee katika yale maradhi, uende kwake muombee shifa. Anaona raha maskini, anaona umebeba sehemu ya maumivu yake, umeyabeba wewe, kwenda hata akajihisi uchangamfu. Alafu anapoomba nasaha kwako umpe nasaha, idha stansahaka fansah. Alafu Mtume anasema katika haki ya Muislamu, idha da'aka fajibu, amekualika jambo lake, Amekukumbuka kama ndugu yake uwe na yeye, basi itikia ule mwito wake. Mtume anasema atakayealikwa na ndugu yake Muislamu katika jambo la kisheria asiende, faqad asa Abul Qasim, huyu amemuasi Mtume. Yani mwenzako amekualika jambo zuri la sheria, alafu wewe ukapuuza, basi Mtume anasema ni kama nimekualika mimi ukakataa kuja, ni kosa kubwa sana, haifai. Alafu anapokufa fashayyi janazata, usimwache basi umsindikize janaza yake, umsalie na umuombee maghfira kwa Allah. Na mfano umekaa na yeye ndugu yako Muislamu amechemua, fashammitu, muombee, mwambie yarhamukallah. Angalia haya mambo yote, lau wanadamu ni mambo madogo, lakini yana siri kubwa sana. Ndugu yako Muislamu amechemua, umwambie yarhamukallah. Yule anayejua maana ya hayo maneno, wallahi roho yake inafunguka vizuri, yani anasikia raha. Yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Hebu angalia hiyo haya maneno, alafu naye anakurudishia yahdikumullah wa yuslih balakum. Mtume anawafundisha masahaba ya mambo kukuza ule undugu, watu waishi na mapenzi na kuelewana. Alafu ndugu yako Muislamu, katika kukuza ule undugu, watakana yule ndugu yako Muislamu antadhubba an irdhihi wa badanihi wa malihi, usikubali kutiwa dosari, kuvunjiwa heshima ndugu yako Muislamu. Wakati anavunjiwa heshima Muislamu, unavunjiwa heshima wewe, kwa sababu yeye yule ni wewe. Almuslimu akhul muslim, Muislamu huyu ni ndugu na Muislamu huyu. Mwenyezi Mungu anasema wewe usikubali kumtia aibu ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo ukisikia mathalan, idha samita ahadan yasubbu ahadan au yaghtabuhu, wewe umekaa kikao, katika mazungumzo ya wale watu unawasikia wale watu wanamzungumza fulani, wanamzungumza Muislamu mwenzio, wanamzungumza vibaya, wanamsengenya. Usikubali kile kikao kifunge kabisa. Waambie bana, sikizeni, haya mnayozungumza ni makosa, madhambi, haifai. Huyu mtu mnamsengenya na ndugu yenu, na kusengenya ni madhambi. Mimi siwezi kubali muendelee na mazungumzo haya. Kama nyinyi wamjua ni ndugu yenu Muislamu, mwiteni, mumpe nasaha, mwelekezeni katika yale makosa anayofanya. Wewe hufai kuwasikia watu wanamsengenya Muislamu na wewe unacheka uko pale. Mtume anasema man dhabba an irdhi akhi, yoyote ambaye atatetea heshima ya ndugu yake, ameingilia kati akailinda ile heshima ya ndugu yake, Mwenyezi Mungu naye atalinda heshima yake siku ya Kiyama. Kwa hivyo katika kupendana kwetu, undugu wetu, ndugu zangu Waislamu, yatekana kupeana heshima na kufanyiana mambo ambayo yanajenga mapenzi baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Wewe hufai, na unapojua ndugu yako Muislamu ana dhiki, hufai kumwacha kwenye ile dhiki. Almuslim akhul muslim la yadhlumu wala yuslimu wala yukhdhilu. Muislamu hawezi kumdhulumu ndugu yake Muislamu, hafai kumwacha kwenye dhiki ndugu yake Muislamu. Mwenyezi Mungu ameweka ujira mkubwa kwa yule atakaye muondolea kero Muislamu. Mtume anasema man faraja an muslimi kurbatan min kurab ad-dunya, yule atakayemuondolea dhiki Muislamu mwenzake katika dhiki za dunia, faraja Allahu anhu kurbatan min kurab yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu atakuondolea makero ya siku ya Kiyama. Wewe unapotembea kwa ajili ya haja ya ndugu yako Muislamu, kila hatua wapata thawabu. Ni makosa kutupana sisi Waislamu kujua kwamba huyu ana dhiki, ana tatizo, ana jambo la mnyima furaha, na wewe unyamaze kama ambaye hakuhusu maskini. Angalia mfano mzuri wa masahaba Salman al-Farisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshikanisha na ndugu yake wa Madina anaitwa Abu Darda. Abu Darda ni sahaba, mtu wa Madina. Mtume alikuwa akichukua mtu wa Maka anamwambia wewe na huyu ni ndugu, akamshikanisha na nani? Na Salman al-Farisi.
Wakawa ndugu sana, wanatembeleana. Siku moja Salman alipitia kwa rafiki yake, akamkuta mkewe Abu Darda mutabadhila, yule mama amejiachia kabisa, yani wakaa kama vile hana mume, vile alivyokaa anashangaza, yuko tofauti na wanawake wengine walioko kwenye ndoa na waume zao. Akamuuliza, mbona hivi? Akamwambia, bwana, ndugu yako hana haja ya dunia, ndugu yako Abu Darda dini imemzidia, uchamungu umemzidia, hana haja na shughuli za watu kabisa, hii dunia yeye hana habari nayo. Basi mimi sioni dhiki, ndio hivi unavyoniona. Akaelewa Salman al-Farisi, akapanga siku moja kuja kumtembelea alale kwa Abu Darda. Angalia yale majibu ya yule mama yalimnyima raha Salman al-Farisi. Mtume anasema Waislamu ni kama mwili mmoja, kikiuma kiungo kimoja, mwili mzima unakesha na maumivu. Salman al-Farisi alikosa furaha kwa sababu yule mama hana raha katika nyumba ya ndugu yake Abu Darda. Siku moja akapanga kuja kutembea. Alipokuja amemtembelea siku hiyo, imefika wakati wa chakula, Salman akatoa amri, akaandaliwa chakula vizuri, chakula akamletea pale. Akamwambia, bwana kul inni saim. Akamwambia, bwana kula, mimi nimefunga. Mwenyeji wa nyumba Abu Darda anamwambia mwenzake, kul inni saim, kula bwana, mimi nimefunga. Salman al-Farisi akamwambia, bwana, ma ana biakilin hatta taakul. Akamwambia, hapana, mimi siwezi kula mpaka ule na wewe. Sasa mimi nitakula vipi wewe umefunga? Salman alimshikia ngumi, ikabidi ale yule bwana. Walikula pamoja. Usiku wakati wa kulala, Salman al-Farisi mwenyewe ana mambo yake, ada zake za qiyamul layl usiku, amelipuka usiku, amekurupuka usiku, ataka kusali. Salman hakulala, akamwambia, ya Abu Darda, lala bwana, usiku bado mrefu, rudi ulale. Lala. Abu Darda ile heshima akarudi akalala, akakurupuka tena, akaambia bado, rudi ulale, nenda kalala. Wanaheshimiana. Akarudi akalala. Alafu sasa alipofika masaa karibu thulutha akhir kwenda alfajiri, akaamka akamwambia bwana tusali. Wakasali. Walipomaliza akaambia bwana sikiza, inna lijasadika alayka haqqan wa lizawjika alayka haqqan. Kaambia bwana sikiza, wewe mwili wako una haki, utakana ulale upumzike, ulale usingizi utosheke. Alafu pia mke wako ana haki, walidhaifika alayka haqqan, na mgeni wako pia ana haki. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu, bas kila kitu kiweke mahali pake. Mke apate muda na wewe, awe na nafasi ya kuzungumza na wewe. Sala isiwe nyingi mpaka mke akakosa muda kabisa wa kuzungumza na wewe. Wewe uko nyumbani bado unataka kusoma Qur'ani tu, masaa ya kulala wewe bado unasoma Qur'an au bado una tasbihi na nini. Basi akamwambia bana, mambo yaende hivyo, gawanya kila muda ukae mahali pake. Akamsikiza. Waliposali salatu alfajri, Abu Darda alikuwa hana raha, tena akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, bana huyu amekuja kwangu anipangia nyumbani kwangu namna mimi kufanya ibada kama mimi sijui dini. Akamwambia nini? Akamweleza, akamwambia sadaqa Salman, akamwambia Salman amesema kweli kabisa. Akabadilisha mpango wake wa nyumbani Abu Darda, furaha ikarudi nyumbani kwa yule mama. Hivi ndivyo Waislamu wanatakikana waishi hivyo. Unapoona dhiki alionayo Muislamu, jihusishe katika dhiki yake, umuondolee ile karbu, ile kero. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sisi kuishi kama ndugu, kila mmoja ajihisi ni sehemu ya mwenzake. Tuwe na ushirikiano mambo yetu, tuwe na upendo, tupendane. Hakuna jambo ambalo limesisitizwa na Mtume sallam kama sisi kupendana katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumalize na hizi hadithi mbili. Mtume anasema siku ya Kiyama Allah atauliza, aina almutahabuna bijalali, wako wapi waliopendana ajili yangu? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawafunika chini ya kivuli changu na hakuna kivuli isipokuwa changu. Kwa hivyo yule aliyeishi na upendo na ndugu yake Muislamu, huyu ni mtu wa peponi.
Na siku ya Kiyama atakuwa chini ya kivuli cha arshi. Ushahidi, ukiwa wewe huna kifundo na Muislamu wala hubebi chuki na Waislamu wenzio, wewe ukiondoka ulimwenguni unaenda janna. Sahaba alitokezea, Mtume akasema atatokezea mtu wa peponi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilipotafutwa sababu, hana chuki, yeye analala akiwa na raha na ndugu zake Waislamu. Alafu Mtume anasema inna min ibadillahi la unasa ma hum bil anbiya wala shuhada yaghbituhum al-awwalun, yaghbituhum al-anbiya washuhada. Katika lafzi nyingine al-awwaluna wal-akhirun. Kuna watu siku ya Kiyama katika waja wa Allah si manabii wala mashahidi, lakini watakuwa mahala pazuri, daraja kubwa sana, mpaka manabii na mashahidi wanaliangoa juu yao, bimakanihim min Allah, kwa sababu ile daraja aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, ma hum bianbiya wala shuhada yaghbituhum al-anbiya washuhada jallihim lana. Kwambia ya Rasulullah, hawa watu si manabii si mashahidi, ni kina nani? Mtume akamwambia qaumun hum qaumun tahabbu bi rawhillah ala ghairi arham bainahum wala amwalin yataatunaha. Hawa ni watu walipendana duniani wakiwa hai, baina yao wamependana wakaishi na undugu na mapenzi, ala ghairi arham bainahum, na hawana uhusiano wa kidamu, si damu moja wala si ukoo mmoja, wala amwali yataatuna, na hawakujuana kwa sababu ya biashara walikuwa wakishirikiana au walikuwa wakisaidiana wakikopeshana, la, kwa ajili ya Allah, birauhillah, kwa ajili ya mapenzi ya Allah, kwa sababu ya imani ya dini. Mtume anasema wallahi inna la wujuhahum, wallahi inna wujuhahum la nur, wallahi nyuso zao zina nuru, wa ala manabir min nur, alafu watakuwa kwenye majukwaa ya nuru. Nyuso zao zina nuru na mahali waliowekwa majukwaa ya nuru. Mtume akamwambia la yakhafuna idha khafa an-nas wala yahzanuna idha hazina an-nas, hawatakuwa na hofu siku hiyo, watu watakaojaa hofu siku ya Kiyama, kila mmoja ana hofu na wasiwasi, hawana huzuni siku ambayo watu watahuzunika. Iqra'u in shi'tum qawlahu ta'ala, kama mnataka ushahidi someni kauli ya Mwenyezi Mungu, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu anasema marafiki wa Mwenyezi Mungu, ala inna awliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu hawana hofu wala huzuni. Kulingana na hadithi hii, istinbati wanazuoni wanasema mtu ambaye moyo wake una mapenzi na ndugu zake Waislamu ni ishara ya kwamba huyu ni wali. Mtu ambaye hana ugomvi na ndugu zake Waislamu. Alwaliyu laysa man yamshi fawqa alma au yatiru fi alhawa. Wali sio mtu anaruka kwenye hewa au anatembea juu ya maji, la. Ushahidi wa wilaya hapa, wali ni mtu ambaye yeye moyo wake msafi, ana mapenzi na kila Muislamu, anashirikiana na ndugu zake vizuri, hana hasadi na watu wala nini. Huyu ndio wali. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kupendana. Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyozungumza min alqalbi ila alqalb. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuadhini, alafu kuna ishara kidogo tueleze.